Mkuu wa Mkoa wa Kigoma IGP mstaafu Balozi Simon Sirro akiendelea na ziara yake ya kujitambulisha ametembelea na kukagua hospitali mpya ya wilaya ya Kakonko inayotoa huduma kwa wananchi wa eneo hilo. Katika ziara hiyo, Balozi Sirro aliwasalimia wananchi kwa upendo na kuwapa pole waliolazwa hospitalini, akionyesha mshikamano na huruma kwa watu wake. Alipata nafasi ya kuzungumza na watumishi wa sekta ya afya na kuwapongeza kwa kazi wanayoifanya. Katika siku ya pili ya ziara yake, Balozi Sirro amewasisitiza watumishi wa umma juu ya umuhimu wa uwajibikaji, uadilifu na kushirikiana katika kutekeleza diplomasia ya uchumi, akisema juhudi za pamoja ndizo zitakazochochea maendeleo endelevu mkoani Kigoma.
Ndio maana sisi standard ya vitu vyetu hapa tunajitahidi isiwe vitu kwa kuangalia hali za watu.
Mama, ujambo? Habari yako? Leo unaendelea? Unaitwa nani? Unaumwa? Pole sana. Mimi naitwa Sirro, ndiye mkuu wa mkoa. Nimekuja kuwasalimia. Unaendelea vizuri? Unapata dawa ya kunywa? Unakwenda maabara? Umehudumiwa vizuri? Aha. Haya, pole. Pole sana, Mungu atakusaidia. Haya, poleni kwa kuuguza. Asante sana. Mtapenda wasalimie. Haya, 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 haya.
Jamani, jamani, kwanza niwaambieni, huyu ndio mkuu wetu wa mkoa, Kamanda Sirro, balozi mstaafu, mkuu wa mkoa, kwamba hawa ni wauguzaji. Wengine wana ndugu hapa wamekuja kuwaangalia, wengine wana ndugu wanawahudumia kujua hali zao. Kwa hiyo asante mkurugenzi, karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto tujafanikiwa kupata fedha kuwajengea jengo la kusubiria wagonjwa, ndio maana wanakaa pale nje. Lakini kwenye mwaka huu wa fedha ambao tunaanza, kama halmashauri imejipanga, tunajengea waiting lounge nzuri, wao wanakaa vizuri wanaposubiriwa wagonjwa wao wakiwa huko ndani. Kaniongezea hilo.
Asante. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe wasalimie. Karibu sana.
Jamani, hamjambo? Hamjambo? Hebu tujipigie makofi. Ambaye amewahi kuniona kabla ya siku ya leo. Mzee, nimewahi kukuona mahali
Hata kwenye kideo.
Kwenye kideo. Wangapi amewahi kuniona kwenye kideo?
Taarifa za habari eh?
Ehe, mimi ni nani sasa?
Makofi mengi sana.
Jamani, hamjambo? Habari ya siku nyingi. Mimi ndiye salama za kwenu. Mimi wale Waha, mimi ni babu yenu eh? Hebu Waha wanyoshe mikono walioko. Hebu mnipigie makofi babu yenu. Babu, nimekuja kwa wajukuu zangu. Wajukuu wa mjambo? Ya, mimi baada ya kutoka Zimbabwe, Mheshimiwa Rais amenileta kuwa mkuu wa mkoa hapa. Mkuu wa mkoa aliyekuwepo amekwenda kugombea ubunge huko kwao. Kwa hiyo mimi ndugu yenu, babu yenu nipo. Kwa lolote, kwa chochote tuwasiliane, sawa? Eh? Sawa sawa. Mmefurahi kuniona au mmechukia? Hebu aliyechukia anyoshe mkono. Jambo. Poleni sana. Unauma nini rafiki yangu? Malaria. Umepata dawa? Aha. Umeanza kumeza dawa toka lini? Unaendeleaje? Pole. Mimi unanifahamu? Umewahi kuniona? Mimi ndio mkuu wa mkoa wa Kigoma. Naitwa Sirro, babu yako. Umewahi kusikia jina naitwa Kamanda Sirro? Umelisikia wapi? Kwenye televisheni. Kwa hiyo sasa ndiye mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nilipita kuwasalimia. Haya, pole. Ndio mkuu wa mkoa. Unaendeleaje? Mungu atakusaidia. Mtanzania anaendelea vizuri. Asante sana. Sio matunda kidogo, nimefurahi.
Asante, Mungu akubariki.
Maana imetoka hivi.
Hayo ndio hayo maneno hayaishii hapa mpaka Mungu anayasikia.
Mimi naiweka hapo. Sasa si kama muite jina, ni kama ni Muha basi muite jina la Kamanda Sirro.
Eh?
Asante sana.
Asante mheshimiwa.
Asante. Mama mzima. Hongera.
Kwa kutuletea Watanzania wawili hapa. Wanaendeleaje?
Afadhali ameshapona.
Walikuwa naumwa nini?
Mmoja alikuwa anatapika na kuharisha, mwingine alikuwa anaumwa kifua, kubana kifua.
Aha. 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 Na wanaendelea vizuri.
Mm.
Ulishawaita majina, kuna mtoto wa kiume hapa?
Ni Shedrack.
Na sio kwani usimuita Kamanda Sirro? Ili awe kamanda kabisa. Kamanda Sirro si unamfahamu?
Nitakuletea mtoto kamanda. Namfahamu kwenye TV.
Ulimuona wapi? Leo sasa umemuona moja kwa moja. Mimi ndio mkuu wa mkoa sasa.
Ndio.
Basi Mungu atawasaidia hao Watanzania wetu hao.
Mm. Mm.
Kesho watu wengine watakuwa makamanda, marais hapa.